E bana, ni bonge moja la mechi. Kwanza kabla ya mechi mi mwenyewe nilikuwa nafahamu kwamba inaweza ikawa mechi ngumu kwa sababu Mbeya City ni moja ya timu bora sana kwa sasa kule kwenye championship. Wamekuwa na ligi yao bora sana wao na Mtibwa Sugar. Tumeona ushindani wa kwenye championship kule ligi daraja la kwanza, namna ambavyo wanakimbizana. Kwa hiyo nilijua inaweza ikawa mechi tamu kwa sababu wameonyesha changamoto kule kwenye ligi yao, lakini zaidi pia kabla ya kufika hapa pia walimtoa Azam FC na walifanikiwa kufanya makubwa sana. Imagine walimtoa Azam FC kwenye mikwaju, na hiyo ni mara tu baada ya ile sare 1-1. Azam wametafutiwa bao dakika za jioni, wanapata mkwaju wa penalti, wanaenda kwenye mikwaju wanafanikiwa. Kwa hiyo ni timu ambayo niliamini leo wanaweza kumpa Simba changamoto, Simba ambayo imechoka kwa sababu Simba ametumia nishati ya mwisho. Unajua kutumia nishati ya mwisho ni kwa maana unatumia energy yako yote ili kumtoa Mwarabu. Na mechi iliyopita Simba alicheza na wale Al Masry ambao walijilaza asilimia kubwa, lakini pia uwanja ulikuwa na maji. Kwa hiyo kitaalamu wanakuambia unapocheza uwanja uliotota maji tope, mara nyingi wachezaji huwa wanaumia hasa misuli, kwa sababu wakati wanakimbia pia wanakosa ile acceleration speed, kwa maana unakosa ile kasi, kwa sababu unapokimbia unatumia zaidi akili kwanza uweze kumwepuka labda adui yako, maana opponent, kutokufanyia madhambi, kutokukuumiza, lakini pia wakati unawaza usianguke. Kuna vitu vingi sana unavyowaza akilini, kwa hiyo unatumia akili nyingi sana na nguvu. Kwa hiyo Simba alikuwa anahitaji kupata siku 3 za mapumziko na of course amezipata, wamepumzika leo, siku ya 4 hii wameingia uwanjani. Alicho surprise kocha ni kwamba nyota ambao walipata nafasi ya kucheza ile mechi wachache leo wamecheza, lakini asilimia kubwa wamecheza wachezaji wengine ambao huwa hawapati nafasi, lakini pia mara nyingi wanatokea bench na wameonyesha uwezo mkubwa. Wametangulia kumfunga Simba uliona, na ndio utajua kwamba sio timu mbovu kama ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Katika timu za championship ambazo kwa kipindi hiki ni bora, Mtibwa pamoja na hawa jamaa Mbeya City. Kwa hiyo kucheza kwao na Simba leo, walipopata goli la kwanza watu wengi wakaanza kuingiwa na upepo kwa sababu wanajua quality yao, lakini Simba amerudisha goli mapema sana bila kupoteza muda pale. Ukaona mara baada ya wao kufunga hilo goli moja, Mbeya City wanaanza kupishana na Simba. Shida ya Mbeya City leo ni kuto kuwaheshimu Simba. Mpira wanapishana na Simba. Yaani unajaribu kupishana na Simba ambayo imeingia hatua nusu finali ya Confederation. Kwa hiyo walikosa hiyo adabu, walikosa hiyo heshima na mwisho wa siku akaadhibiwa, wanapigwa magoli matatu. Lakini zaidi goli ambalo nimelipenda zaidi ni la Joshua Mutale.
Budo.
Achana magoli yote ambayo amefungwa, goli ambalo mimi limenikosha ni la Joshua Mutale. Unajua mpaka sasa Joshua Mutale kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika pamoja na ligi kuu hana huo ubora na aibu, lakini hii michuano hii mpaka sasa hivi ndio mchezaji bora. Yaani kama tuzo inatoka ile siku ya mwisho wachezaji bora kwa upande wa CRDB Federation, Joshua Mutale atakuwa anahusika kwa sababu amehusika back to back, anafunga kila mechi anapokuwa anacheza. Kwa hiyo amefunga goli zuri sana, amepita katikati ya mabeki kama Messi tu, anaingia kwenye 18 anapiga mpira kambani. Kwa hiyo naweza nikasema Simba wame improve sana. Kocha Fadlu anajua namna ya kutumia wachezaji wake alionao. Deborah Fernandez leo amecheza pale chini na Fabrice Luamba Ngoma leo amecheza, lakini angalia juu pale leo ni Leonel Ateba, Awesu Awesu alicheza lakini Ladack Chasambi pamoja na Edwin Balua. Lakini utaona namna ambavyo Awesu amekosa magoli ya wazi. Kile ambacho anakipitia Awesu Awesu unaweza kusema ni pressure kwa sasa. Ni nafasi imekuwa finyu kwake, kwa maana kila akijaribu kuangalia anaona hapati nafasi ya kucheza. Amekuwa akiona nafasi ndogo sana kwake. Kwa hiyo anapewa nafasi ya kucheza leo, anapoteza nafasi, magoli kama matatu hadi manne ya wazi. Iko moja ina kipa anapaisha, iko nyingine inapigwa cross nzuri anapaisha, anaonekana hana furaha, ni kwa sababu tu anakosa nafasi za kucheza. Kwa hiyo nafikiri anapaswa kutuliza akili zaidi, lakini mwisho wa siku tutaendelea kumzungumzia Leonel Ateba ingawa amefunga goli leo, lakini kwangu Leonel Ateba he need to change. Yani kama wewe ndo top striker ambaye umeaminiwa, hupasi kucheza kwa kuremba remba. Yani sijawahi kupenda striker ambaye sio katili mbele ya lango. Yani unafika mbele ya lango unaanza kutiatia nakshi. Kama goli ambalo alikosa, ile goli ambalo angefunga ingekuwa la pili kwake, yeye na kipa ameshampindua kipa, alafu anapiga mpira na gula kushoto, mpira hauna kasi. Unaweza kusema Ateba kwa sasa miguu yake haina uroto, yani Haina nguvu.
Haina nguvu.
Kuna namna ambavyo Ateba kuna shida nayo binafsi. Kama kuna watu wanahitajika haraka kwenda kumcancel, basi waende haraka sana, na vilabu hivi vina uwezo wa kifedha. Mimi nafikiri Simba, Yanga wanapaswa kuwa na watu wa saikolojia, yani watu wa masaikolojist ambao wachezaji wanapokuwa wameingiwa na upepo au kuna jambo lolote ambalo la face, waende haraka wakaangalie kitu gani kinawakuta, kwa sababu mtu kama Ateba hawezi kukosa magoli kama yale. Mtu kama Ateba hawezi kuwa katili. Mwanzo alikuwa katili sana, lakini this time anaendelea ku lose ile confidence yake nje ya 18, hana uhatari tena nje ya 18. Kwa hiyo kwangu naweza kusema Simba ana qualify Ni kwa sababu msimu huu anautaka ubingwa, yani anataka mataji yote. Ndio maana unaona kila mechi anajaribu kupambana, kila mechi anajaribu kutafuta ushindi na anakuwa hatari kwa kila timu. Kwa hiyo nawaona wanaweza wakafanya chochote msimu huu.
Tuangalie kiwango cha Mutale ambao kwa siku za hivi karibuni ameonekana kwenye mashindano kuwa bora sana. Friji Bovu, wewe ni mtu ambaye unanyosha, tunyoshe kwa Mutale kwa siku za hivi karibuni.
Mutale ana deserve kuwa man of the match, yani ana MVP wa hii michuano. Uzuri michuano awamu hii magoli hajafungwa mengi kama ambavyo imekuwa kipindi kile ambapo unakuta labda mtu kama Clement Mzize kafunga magoli ya kutosha, kina Sopu hivyo, lakini this time around utamwona Mutale game after game anafunga, lakini sio tu kufunga, amekuwa na kiwango bora sana. Ukiangalia work rate yake uwanjani ana cover distance kubwa, lakini zaidi pasi zake anazopiga ile nipe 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 nikupe, amekuwa na hiyo kasi, determination, lakini ukiangalia amepunguza sana weight. Kwa hiyo utaona ni mchezaji wa namna gani. Kama huyu Mutale angekuwa na apply hiki ambacho anakifanya kwenye michuano ya CRDB Federation Cup alafu anakipeleka kwenye ligi kuu ama angepeleka kwenye michuano ya kimataifa, hivi kuna mtu gani angekuwa anamweka benchi? Na unajishangaa jamaa akifika kwenye michuano ya kimataifa ana mbwela, yani anakuwa kama mchezaji last born hivi, yani anakuwa kama mchezaji wa kawaida, lakini akiwa kwenye michuano kama vile ameshajitengenezea ndio michuano yake ya kutamba. So hakuna point yoyote unaweza ukamcrash. Ni mchezaji mkubwa kwenye hii michuano, yuko kwenye level yake ya performance, na ukimwangalia kwa mara ya kwanza unaweza ukajiuliza huyu kwa nini anacheza Simba, lakini ukimpeleka kwenye ligi kuu anakushangaza, hakupi kile ambacho anakupa hapa, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa hakupi kama ambavyo anakupa, ila kwenye hii michuano akiendelea na huu mwenendo, kama Simba atafika finali, trust me, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP.
Kama Simba watafika,
Simba akifika finali, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP. Hakuna mtu ambaye amenimpress kwenye hii michuano. Labda mnaweza kunikumbusha nyie kama mmeweza kuwashuhudia wachezaji kina nani ambao wanaweza wakawa na kiwango bora kipindi hiki kwenye hii michuano ya CRDB Federation Cup. Tukamrate hapa na nani. Lakini kwangu Mutale one of the best kwenye hii michuano, ana deserve kupewa crown mapema kabisa kabla hata michuano haijaisha.
Simba wanahitaji mechi nyingine kwa ajili kuelekea Stellenbosch finali.
Moja ya swali zuri sana kwa sababu unajua Simba leo amecheza, sio? Mara baada ya hapa Simba anapumzika. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 13. Simba ana siku 6 hadi 7 za kupumzika kumsubiria Stellenbosch. Na wale Stellenbosch wale wana mechi kule bwana, wanacheza back to back za ligi wanacheza kama ambavyo ilikuwa Al Masry. Unajua nilienda kule Misri mimi nikawa nashangaa watu wanasema kwa nini Simba wanakaa muda mrefu. Mashabiki wa Tanzania wanaoishi Misri wengine wanasoma kule, wengine wanafanya kazi kule, wanajiuliza kwa nini Simba wamekuwa wakijitengea kijiji chao kwenye hii michuano. Wao ni watu special, hawachezi michuano ya ligi kuu, hawachezi michuano yoyote, wanakuwa wanasubiria tu hii michuano. Wanajiamini nini? Kwa sababu hizi michuano kwa maana inahitaji intensity, inahitaji energy ya nguvu, inahitaji mchezaji awe na determination. Sasa kama hawapati mechi za mara kwa mara inakuwaje? Na ndio maana pia pengine walifungwa kule Misri mechi ile iliyopita, kwa sababu walienda kucheza pale wakiwa hawajacheza muda mrefu. Imagine walienda kule wakiwa wametoka kucheza mchezo wa CRDB Federation, lakini hawakuwa na mechi zile tough kweli kweli za ushindani. Awamu ya kukutana na Stellenbosch ambao ni wagumu sana. Wale jamaa kwa watu wanaweza wakawachukulia poa kwa sababu ni weusi wenzetu, lakini ni timu ambayo kwao mfungi kizembe, ni mzuri sana defensively. Akiwa anacheza kwao kumwanlock inakuwa ni issue sana, na anaweza kukufunga pia, lakini ugenini ni rahisi yule jamaa kumfunga, lakini pia ukikaa vibaya anaweza kukufunga kwa sababu anacheza low block. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi. Of course leo anacheza, wanahitaji kupata mechi nyingine. Kama sio mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu hawatacheza, iko wazi, wanahitaji kupata mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki ambayo inaweza ikawapa wao intensity. Mfano wakacheza labda na JKT Tanzania, wakacheza na sio kina KMC hawa wanakupa game line line. Cheza na mechi timu ngumu ambayo inaweza kukupa ushindani. Hata Azam FC unaweza kusema bwana nahitaji Azam FC mimi. Of course haitawezekana kwa sababu wako kwenye mzunguko wa ligi na wengine wako kwenye michuano ya muungano, sio? Lakini ingekuwa inawezekana wangetafuta timu moja wacheze mechi ya kirafiki kabla ya kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu ni mechi ambayo ni ngumu sana. Yaani katika kipindi ambapo Simba wanahitaji kama ndo maombi tena yarudi, ni kipindi hiki cha nusu finali, kwa sababu wanaenda kucheza na watu ambao kwanza hawaogopi. Unajua Al Masry walikuja kulala, si ndio? Karibia dakika 30 kipindi cha pili wanalala, sio? Hawa jamaa walali.
Unakipiga.
Ukimpiga ngumi anakubali, ukimpiga punch naye anakupiga punch. Ukimpiga hapa cut naye anakupa. Chembe kidevu anakupa. Sasa huyo ni mtu wa namna gani? Alafu jamaa warefu kweli kweli. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi za ushindani walau moja tu. Wakitoka kwenye hii wapate mechi moja kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch ambayo itakuwa ni tarehe 20, na of course nimezipata za ndani sana. Mechi itapigwa hapa hapa Taifa, Mkapa, Benjamin Mkapa, yes.
itapigwa hapa hapa Taifa.
Ni uwanja utakuwa tayari.
Nimezipata za ndani mimi Friji Bovu kwamba kuna watu wanapambana mechi ipigwe pale. Miongoni mwa watu wanaopambana ile mechi ipigwe pale ni pamoja na Mzee Azim Dewji. Mtaona kuna vitu vitaruka, lakini nimepenyezewa kwamba anafuatilia kwa ukaribu ili serikali iweze kuruhusu ule uwanja utumike.
Na of course serikali hawatakubali kupeleka mechi mbali. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao tayari Simba wamesha cement kwamba ndio uwanja wao wa nyumbani, lakini pia ndio uwanja ambao umewapa Simba mafanikio kwa muda mrefu sana. Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa serikali wanafahamu kwamba Simba ndio wameitangaza zaidi taifa ile Tanzania kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana hakuna mtu aliyekuja pale akasalimika, ukimwacha Raja Casablanca aliyomfunga Simba goli 3. Wote hao kina Ahali, kina Wydad, sijui kina nani wamepasuka pale. Kwa hiyo wanafahamu hilo. Orlando Pirates ambayo wewe unaijua, Kaizer Chiefs alikula goli 3 pale, sio? Horoya alikula goli 7, Jwaneng alikula goli 6. Kwa hiyo ni uwanja ambao kwanza una bahati na Simba, lakini pia ni uwanja ambao Simba wanaofahamu kama mwembe wa uani. Yaani ni kama vile unaamka tu unaenda kujichumia embe unatafuna. Ni kama tu korido lako, ni kama tu vile kitanda chako. Kwa hiyo Simba ule ndio uwanja wao ambao wanauamini zaidi. Na kama endapo mvua hazitakuwa zikinyesha, ule uwanja uende ukatumika. Kwa sababu ukiniambia Simba apeleke mechi labda let's say labda Zanzibar New Amaan Complex. Oya. Mimi mwenyewe waga niko mbele ya muda, mimi naonaga mbali sana. Simba anaweza akapasuka kule.
Akienda Zanzibar.
Kwa sababu ule uwanja unakuwa sio kwao, ni neutral. Sio wa Simba ule uwanja. Ule uwanja ni kama tu wa kwao. Wale jamaa wanaweza akasema ni kama wa kwao vile vile, kwa sababu wanaenda pale wanakutana wote wageni. Of course Simba kwa sababu labda ameendaenda pale, lakini trust me, Simba kwenye ule uwanja mara nyingi hachezi vizuri, hata kama atashinda, lakini mara nyingi amekuwa hachezi, yani ile huwezi kuona ile flow ya Simba, yani kwamba wachezaji wanacheza, alafu uwanja wenyewe pia haubebi mashabiki wengi. Simba anahitaji full house na Simba anahitaji booster. Kama wewe ni gentleman, unajua kuna kipindi wanaume tunapitiaga changamoto zetu. Wababa, si ndio bwana? Wababa kama mmeoa mnajua shughuli. Kuna wakati wa mama akiwa anapita wanauza zile booster, karanga amechanganya sina nini na nini. Kile. Kwa nini tunanunua sana? Kwa sababu tuna boost. Simba anahitaji boost. Yaani Simba ni timu ambayo bila mashabiki kaka, unaweza ukampasua ujue.
Kwa busta la Simba muhimu.
Simba anahitaji booster, ndio maana hata Fadlu Davids anakuambia yeye anahitaji zaidi mashabiki na ushindi ule aliudedicate kwa mashabiki. Kwa akisema tu atoke waende Unguja. Oya. Wale Stellenbosch sio watu wazuri. Katika kipindi ambapo Simba wanabidi kucheza tahadhari ni ile mechi. Na hii ya Mbeya City haijampa Simba iteze kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa, asilimia 80 wachezaji kina Karabu alitoka, Hamza alitoka, lakini pia ulimuona leo Kamara hakucheza kabisa. Kwa hiyo haijawapa bado wachezaji ambao wanataka kucheza mechi ngumu leo hawajapata nafasi ya kucheza. Wamecheza dakika chache sana kwa ajili ya kurefresh, lakini hawajapata hiyo nafasi. Kwa hiyo wanahitaji mechi nyingine walau ya kuwaboost wao ili waweze kufanya vizuri katika mechi inayokuja.
Unaiona Simba na fainali kombe la shirikisho
Simba mimi nawaona. Simba nawaona finali. Kwa hatua waliofikia Simba naona finali kwa sababu hawachezi na Waarabu. Naona finali. Simba anahitaji timu ambayo ina flexibility, kwa maana timu ambayo inacheza mpira, timu ambayo hailali ipotezi muda, sawa? Simba wana uwezo huo, na uzuri wa Simba kwa sasa hivi Fadlu Davids ni unaweza kusema ndo daraja la mafanikio kwenye mechi yao dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu wanawajua wale Stellenbosch. Yeye akiwa pale bondeni kwa Madiba alikuwa kocha, ameshakuwa kocha msaidizi pia Orlando Pirates, ashakuwa kocha Maritzburg. Kwa hiyo anawajua vizuri, anawajua in and out. Kwa hiyo anaweza akatumia mbinu zake zote, akatumia nishati ya wachezaji wake alionao, akatumia backbone yake yote akamaliza mechi. Na ili Simba washinde hii mechi, Fadlu Davids anafahamu kwamba wanapaswa kushinda kwa Mkapa si chini ya goli 3. Si chini ya goli 3, kwa sababu wanavyoenda kule wale jamani hatari. Sijui mechi zao kama mnaziangalia. Brother, wale jamaa wanapiga magoli ya hatari, wanafunga. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba nikijaribu kuangalia wafunge yale magoli. Yaani ukimwacha Mpanzu, ukimwacha Kibu ambaye ndio wao anajituma anajitumua, sioni mchezaji anafunga magoli kama wale jamaa wanaofunga. Kuna jamaa wawili pale wakamatiki, kwa hiyo lazima wafunge hapo. Ukiwapiga tatu, ukienda kule unaenda kutafuta goli moja, unatafuta sare, unamaliza mchezo. Kwa hiyo ukicheka cheka, ukimpiga goli moja, shughuli yako inaweza kuwa imeishia hapa. Ila mimi nawaona Simba finali, na wakifika finali namuona Simba akirudi na kombe. Na nilishawaambia watu kwamba Simba ni kwa sababu tu watu wanawabeza, ila Simba ndo baba wa vilabu vyote hapa nyumbani Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
kwa namna defense ya Simba inapocheza Chamuka anapokuja na
Mbona unanitoa? Mbona uniulizi maswali? Kwa nini nasema Simba ni baba wa mpira nchi hii? Au unaumia?
Kwa nini Simba baba mpira Tanzania
Nasema Simba ni baba wa mpira kwa sababu kuwa na consistency ya misimu 7 6 ukienda CAF Champions League, kwa maana 4 ukienda CAF Champions League robo finali, 4 ukienda Confederation kwa maana 2, si ndio?
Endelea hapo hapo.
Confederation, alafu ukaenda nusu finali. Kutengeneza hiyo consistency, kuwatoa Waarabu namna hii, Simba ni baba anapaswa kuigwa, na naamini kuna somo kubwa anaenda kulitoa msimu huu. Yaani anaweza karudi na kombe Simba. Nimeona kuna za ndani kabisa zimetoka kwamba Mo Dewji amekubali si chini ya bilioni 2 Simba anaenda kula. Bonus hiyo kama endapo Simba anarudi na kombe si chini ya bilioni 2. Sasa hiyo bilioni 2 wafi wachezaji hawaitaki.
wanaitaka?
Kuna watu watakufa uwanjani siku hiyo. Yaani bilioni 2 kake inatoka, unategemea kitu gani?
Yaani wewe Mutale anajua una bilioni 2 Mutale. Eh? Huyo Mpanzu anajua kuna bilioni 2 anaiachaje. Lakini mwisho wa siku huyo Mutale kama ataendelea hivi anaenda kuwa MVP.
Sawa, asante sana.
MVP ni mchezaji ambaye ameonyesha ubora mkubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Bana Pasco.
Hamjamaliza?